Rubaba TV.
Ni mara nyingi sana tumekuwa tukizungumzia ni namna gani ya kufuga nguruwe kibiashara au ni namna gani unaweza ukafuga nguruwe na kupata faida, lakini tumekuwa mara chache sana tukizungumzia ni kiasi gani cha mtaji ambacho mtu anatakiwa kuwa nacho pale unapoanza kufuga nguruwe. Sasa watazamaji wamekuwa na maswali mengi sana na wengine wakuwa na shauku ya kufahamu ni kiasi gani cha mtaji ambacho unatakiwa kuwa nacho katika pale ninapotaka kuanzisha huu ufugaji. Na hicho ndio kilichonisukuma leo niweze kukizungumzia. Na katika somo la leo, kama kichwa cha habari kinavyojieleza, nitazungumzia ni kiasi gani ambacho unatakiwa kuwa nacho pale unapotaka kufuga nguruwe 50. Lakini sijaishia hapo tu, nikaelezea ni kiasi gani unaweza ukapata au makadirio ya faida ya ufugaji wa hao nguruwe 50. Sasa tukienda pamoja utapata picha na unaweza ukatumia hii kama blueprint ya wewe kuanza kufuga. Lakini nakukumbusha, kama bado hujasubscribe, huu ndio wakati muhimu na sahihi wa kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na video tunazoziweka ndani ya Rubaba TV. Kwa kuanza, nataka nikufahamishe tu kwamba makadirio haya niliyoyataja yanaweza yakatofautiana, aidha yakazidi au yakapungua kidogo kutokana na sababu nyingi nyingi, mfano eneo lilopo, mfumuko wa bei wa hivi vitu au kupungua kwa bei kwa hivi vitu. Kwa hiyo nataka nikuambie tu kwamba hii ni kama blueprint na hii unaweza ukaitumia kama mwongozo. Kwa hiyo gharama nitakazozitaja hapa zinaweza zikazidi kidogo au zikapungua kidogo kutokana na hivyo vitu nilivyovitaja. Lakini hata wewe ambaye huna uwezo wa kufuga nguruwe 50 au unataka kufuga nguruwe zaidi au chini ya hapa, unaweza ukatumia tu hii kama blueprint na unaweza ukakadiria kulingana na wewe unavyoona. Gharama nitakazozitaja nimezigawa katika maeneo tofauti tofauti ili iwe rahisi ya wewe mtazamaji na msikilizaji kufahamu na kutazama kwa urahisi. Na makundi yao niliyoyagawa, nimegawa upande wa banda, upande wa mbegu ya kuanzia, upande wa chakula, upande wa malipo mengine na vitu vingine vingine vidogo ambavyo nimeviongezea. Kwa hiyo nitaongelea kulingana na mtiririko wa hivyo vitu nilivyovitaja. Kwa upande wa banda, gharama huwa ni kati ya 800,000 hadi milioni. Na hapa nazungumzia banda lenye ukubwa wa mita 50 na 50 kwa 50. Sasa mtu unaweza kujiuliza au wewe unaweza kuwa na maswali, hili banda linakuwa ni la namna gani? Mwanzoni nilishawahi kuzungumzia namna gani unaweza ukajenga banda kwa gharama nafuu, lakini na hapa ndio kitu ambacho kinakuja kuapply ni kwamba banda litakalo kutumika hapa ni banda ambalo inatumia malighafi rahisi kupatikana na malighafi ambazo ni nafuu. Na kwa kusema hivyo hapo namaanisha labda kwa kutumia mabati ambayo ni used, lakini pia kwa kutumia mabanzi, kwa kutumia nguzo, lakini pia kwa kutumia zege pamoja na hela ya kumlipa fundi seremala pamoja na fundi mwashi. Sasa hizo ni gharama tu ambazo zinaweza zikaingia kwa upande wa. Na kwa upande wa mbegu ya kuanzia, hapa kumekuwa kuna changamoto sana kwa sababu uuzaji wa hizi mbegu huwa zinatofautiana kulingana na sababu nyingi sana. Kwanza ni aina yenyewe ya mbegu hiyo, lakini pia upatikanaji. Pia tunafahamu kwamba sasa hivi upatikanaji wa nguruwe au mbegu hizi bora imekuwa ni shida. Kwa hiyo bei ya hizi mbegu za kuanzia inaweza ikatofautiana. Sasa hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukatazama wapi pale ulipopata nguruwe na ni kwa bei gani, unaweza ukavaluate ni wapi unapata kwa bei nafuu. Sasa katika blueprint yetu hii au mwongozo wetu huu tumetumia gharama ya shilingi 50,000, na maanisha hapo kwa kifaranga kimoja au kwa mtoto mmoja wa nguruwe. Sasa hapa inaweza ikaongezeka zaidi au ikashuka kama hizo sababu nilizozitaja. Sasa katika bei yetu ambayo tumeichagua, ambayo tumesema ni shilingi 50,000, ukijumlisha kwa nguruwe 50, labda tuongeze na nguruwe watano ambao tutawafanya kama ni madume, na jumla yake ukija kukadiria ni kati ya milioni 2,500,000 hapo. Kwa hiyo hiyo ndio bei ambayo unaweza ukaitumia katika kununua Hizo mbegu za kuanzia. Sasa kwa upande wa gharama ya chakula, kwa makadirio ya juu kwa hawa nguruwe 50 ambao tumeongeza na hawa watano tumefanya kama madume, kwa gharama za haraka haraka wanaweza wakagharimu kama shilingi 300,000 kwa mwezi mmoja katika kuwalisha. Sasa tuchukulie mfano kwamba umewachukua hawa nguruwe wana miezi 3, na kama tunavyofahamu kwamba nguruwe anakuwa tayari kuuzwa, kuchinjwa au kuwa tayari kwa sababu ya kubeba mimba pale anapokuwa amefikisha miezi 6. Sasa na sisi katika hii blueprint yetu hem tuongeze mwezi mmoja iwe miezi 7. Sasa kwa kuwa umeshachukua nguruwe ana miezi 3 ukijumlisha na miezi ili ifike miezi 7, hapo tunafanya kuongeza miezi 4. Sasa chukua hii 300,000 zidisha kwa miezi 4, ambapo hapo inaweza ikaja kama shilingi 1,200,000. Na hizo ndio gharama ambazo utazitumia katika kuwalisha hawa nguruwe 50 kwa kipindi cha miezi hiyo yote hadi wanafikia umri wa kuanza kuuzwa au umri wa kuanza kuzaa. Sasa katika upande wa msimamizi, kwa sababu tunafahamu nguruwe hawezi kujiendesha wenyewe na aidha labda wewe una shughuli zako zingine ambazo unatakiwa kuzifanya. Sasa ni lazima uwe na msimamizi ambao atakuwa bega kwa bega na wewe kwa ajili ya kufanya uangalizi katika banda lako. Huyo msimamizi hawezi kufanya kazi bure kwa sababu ni kazi ngumu. Na katika mwongozo wetu wa leo tumefanya kwamba huyu msimamizi atapata shilingi 100,000 kwa ule mwezi mmoja, na ukijumlisha kwa hiyo miezi 4 mpaka hawa nguruwe anafikia ukubwa wa kuanza kuzaa au ukubwa wa kuanza kuuzwa, gharama ambazo zitakugharimu ni shilingi 400,000 kwa ajili ya kumlipa msimamizi. Lakini hapo hapo kwa kuongezea, tufanye kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaenda bila kuwa na changamoto. Sasa tufanye kwamba una hela ya tahadhari ambayo hatuna uhakika kama itatumika, lakini tufanye kwa hiyo miezi 4 una 100,000 moja ya tahadhari kwa kila mwezi, na jumla yake itakuja kama shilingi 400,000 pia ambayo utaifanya kama tahadhari. Lakini nakukumbusha kwamba hiyo hela sio lazima itumike, kwa sababu inaweza isitumike au inaweza ikatumika. Sasa kwa upande wa jumla ya gharama zote kuanzia ujenzi wa banda hadi hapa mwisho nilipoishia kwenye upande wa hela ya tahadhari, huwa jumla yake ni kama 4,500,000 hadi milioni 5 hapo. Na hiyo ndio inamaanisha kwamba huo ndio mtaji sasa ambao utakugharimu au unahitaji kuwa nao pale unapoanza kufuga nguruwe 50. Sasa wewe kama nilivyosema mwanzo, unaweza ukadiria kulingana na idadi ambayo unataka kuanza nayo. Kwa kumalizia, ningependa tugusie sehemu ya faida au ni kiasi gani ambacho unaweza ukapata katika hii investment nzima, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo najua watu wengi wanaisubiri kwa hamu au watu wengi wana hamu ya kufahamu, kwa sababu mtu anapotaka kuanza kufuga lazima ajiridhishe, nikishafanya hivi, nikiwekeza hii milioni 4 au hii milioni 5 nitapata nini in return. Sasa ndio ngoja tuongezee kitu hapa katika upande wa faida au kiasi gani utapata. Sasa tuchukulie mfano kwa tunafahamu kwamba nguruwe anazaa mara mbili kwa mwaka, na tuchukulie mfano kwamba nguruwe mmoja kati ya nguruwe 50 amezaa watoto watano, lakini hicho ni kiwango cha chini sana ambacho ndugu mpenzi mtazamaji nimekuwekea. Tunafahamu kwamba mara nyingi nguruwe wanazaa kati ya watoto 6 hadi watoto 12. Sasa nimeweka mitano, watoto watano in case, ambacho ni kiasi cha chini sana. Sasa kwa miezi mitatu, na nimeshasema kwamba nguruwe anazaa mara mbili, ina maana atazaa mara mbili katika huo mwaka, na itajumlisha jumla yake itakuwa ni jumla ya watoto 500. Ina maana kwa mwaka mmoja una uwezo wa kupata watoto 500 wa nguruwe. Na tufanye sasa kwa makadirio ya chini kwamba hao nguruwe au watoto wa nguruwe ambao wamezaliwa kila mmoja ukamuuza kwa shilingi 50,000. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza ukapiga hesabu kati ya hao watoto 500 ukiuza kwa 50,000 mmoja, unaweza ukapata kama milioni 25 kwa investment ya milioni 5, ambayo hiyo ni reasonable. Na hiyo tunaona ni ndani ya mwaka mmoja. Bado hatujazungumzia wale nguruwe ambao ukiamua kuchinja kwa miaka unayoendelea, ukiamua kuuza nguruwe kubwa. Kwa hiyo faida ni kubwa, lakini kwa haraka haraka tu kwamba ukiweka investment ya milioni 4 hadi milioni 5 kwa mwaka mmoja, unaweza ukapata return ya milioni 25.
Ni tumaini langu umejifunza, na kwa leo naomba tuishie hapo, na siku nyingine tutaendelea na kitu kingine. Na kukumbusha tu, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na video ninazoweka ndani ya Rubaba TV. Naitwa Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV.